Yesu asifiwe. Sasa leo tuna kundi kubwa ambalo linamtumikia Mungu halimpendi. Utajuaje kama mimi namtumikia Mungu simpendi? Utakuwa kwenye hali hii, nisikilize kwa umakini. Kuna watu wameingia kanisani ili watimiziwe mahitaji yao, ila hawamuhitaji anayetimiza. Ndio maana Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Maanake kama unamtaka huwezi kupata nguvu zake usipompenda. Ukimpenda nguvu zake zitakuwa upande wako. Kwa kama umekuja kanisani upate mume uolewe. Kama umekuja kanisani upate mke uoe. Kama umekuja kanisani upate biashara, upate magari, upate majumba. Okay, wewe umekuja hauna tofauti na aliyeenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu anaenda kwa mganga wa kienyeji, haijalishi anampenda mganga hampendi, yeye akienda anataka vitu vitokee na mganga anaweza kusababisha. Sasa Mungu hayuko hivyo. Ili Mungu aweze kusababisha vitu vitokee, anaangalia kwanza moyo unaompenda. Kwa hiyo hitaji lako la kwanza lisiwe vitu, hitaji lako la kwanza liwe Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hata kama umekuja na magonjwa, usije kwa target tu ya kwamba nikiingia nitaponywa. Njoo kwa target ya kwamba nikimpata Mungu nimepata uponyaji. Kwa hitaji kubwa, moyo wako uwe na kiu na shauku na Mungu mwenyewe. Ndio maana Yesu wakati yupo duniani katika mwili hakuponya watu wote, aliwaangalia watu waliompenda na kumwamini, kwa sababu huwezi ukamwamini Kristo kama umpendi. Ndio leo tuna kundi kubwa la watu ambao wanatangatanga kwenye makanisa, wanatafuta miujiza. Ngoja niwaambie, ukimkimbia anayesababisha miujiza, huwezi kukutana na muujiza. Utasikia mtume huyu amekuja, mtumishi huyu amekuja, mtakimbia, mtaenda kule na kule na kule na kule. Wengine hata mnajiunganisha kwenye vitu visivyofaa. Kwa nini? Kwa sababu hitaji lenu ni vitu, sio Mungu. Ngoja niwaambie, Biblia iko wazi sana. Inasema utafuteni kwanza ufalme wake na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo unapotafuta ufalme wa Mungu, unamtafuta Mungu yeye mwenyewe. Ukiupata ufalme wa Mungu, hizi ziada ni kitu kidogo sana. Watoto ni kitu kidogo. Biashara ni kitu kidogo. Majumba ni kitu kidogo. Mungu haoni hivyo kama ni vitu vitakavyomsumbua. Mungu anakutafuta wewe, hatafuti ulivyo navyo. Na wewe mtafute Mungu, usitafute alivyo navyo. Ukimpata Mungu utapata alivyo navyo. Na ndio maana ukiangalia mahubiri mengi sasa hivi wanahubiri tu fanikiwe, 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 ufanikiwe, lakini hawadili na dhambi ndani ya watu.